Nilisema kingine kinachotakiwa ni kuzungumzia mara kwa mara, kusikiliza mara kwa mara habari zinazohusu na nguvu za Mungu. Kwa nini? Warumi 10:17 inasema imani huja kwa kusikia. Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia. Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia. Iko hivi, kama wewe unapenda Mungu atembee na wewe kwa viwango vya visivyo vya kawaida, penda kusikiliza, penda kufuatilia, penda kuangalia mambo yanayohusiana na nguvu za Mungu. Soma vitabu vinavyoeleza mambo ya nguvu za Mungu. Achana na waoga, achana na habari za waoga. Unajua haya mambo, unaweza kukutana na maroho sijui na nini. Watu wanawatisha watu. Unaweza kukutana na roho sijui na nini. Kuna mtu sijui alikuwa hivi, alifunga, alipotoka kufunga akachanganyikiwa. Anatumia kesi ya mtu mmoja wakati kuna kesi za watu 100 walipofunga hawakuchanganyikiwa. Kwa nini wewe usiangalie hizo kesi za watu 100 ukajifunza kwa hao? Mekalia alikuwepo, alifunga, akafa. Sasa so what? Alipokufa so what? Wewe unajua kilichosababisha afe? Neno la Mungu linaeleza.